Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bana, ni time nyingine tena tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi, karibu. Hii ni PMTV 2 na kukaribisha wewe mwanangu ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikupe shout out nyingi sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV 2, umetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, nafasi bado unayo, dondoka hapo chini subscribe ili kwanza kupata story zote ambazo tutakusogezea karibu. Naomba nikwambie leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na my big brother. It's been a while tokea tumepiga naye story na naamini hata wewe pia utakuwa umemiss kumuona kwenye screen yako. Si mwingine ni my big brother, one of the guy ambaye alikuwa na mpenzi wake walitrend kwa kipindi fulani, si mwingine ni Meetus. Leo nitazungumza naye yeye mwenyewe. Najua tulikuwa unauliza mama yuko wapi na nini. Niko naye hapa na kama ambavyo kumtazama, kiukweli mwanayetu siku hizi anang'aa. Yaani hela idanganyi bwana. Wakati tunaanza interview hapa, mwanangu akaniambia jamaa anang'aa, yani weupe wake ni wa kung'aa tofauti na wewe. Mimi weupe wangu kama nimepigwa sana najua na nini nimepauka. My big brother, mambo vipi?
Kama Mungu ni mwema.
Tuka mwingi. Bana, umeadimika.
Dunia.
Okay.
Dunia na ujana utafutaji basi.
Safari za ndege ni nyingi sana sasa hivi.
Ah, hapana, sio kweli nitafutia matatizo eh. Hapana, sio kweli. Niko tu. Niko ni dunia, niko hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Design kama umepunguza yale maisha ya mitandaoni mimi ninavyoona, ama kuna nini hapa kati?
Yes, kuna namna hapa katikati. Unajua malezi, unajua kuna namna ukiwa baba unaingia kwenye tunasema kwenye level tofauti ya maisha. So namna unavyofanya vitu inakuwa tofauti. So kama unaamua mwenyewe, automatic ile level inakuamulia namna ya kuamua mambo. Kwa hiyo na pia majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vingine unapunguza, vingine unaongeza, lakini niliamua kujipa muda kidogo then nione inakuwaje. Nidili kwanza na familia mpaka mambo yakae sawa.
Okay.
Yes.
Familia ndio chanzo cha kujiweka kando kidogo na mitandao.
Kwa asilimia almost 60, lakini zobaki 40 nilikuwa najitathmini pia. Yes, nimefanya kwa muda gani? Ni saa njia sahihi au yani hivyo.
Okay.
Yes.
Kile ambacho mlikuwa mkikipost kwenye mitandao wewe na mpenzi wako ilikuwa ni content ama ni maisha yenu halisi?
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Yale maisha halisia. Yaani ni Mungu tu amesaidia yani. Yaani kuna simu kwa yani tumefanya interview, kuna simu kwa mapokea hapa. Ah, amenivuruga sana. Ni Mungu, yani nikamwambia wewe hujaacha tu sasa hivi watu wazima yani ushaona? Ni Mungu amesaidia.
Haudhani kuna watu walikuwa wanapenda ile lifestyle yenu vile ambavyo mlikuwa mkivipost kwenye mitandao, mtakuwa mnawanyima kitu? Kwa sababu kama ilikuwa ni lifestyle, maisha yenu kila siku, naamini watu watataka kuona pia na namna ambavyo mnamlea mtoto na nini.
Yes, ni kitu ambacho tutafanya, sio kwamba tutafanya. Tutafanya, lakini nadhani itakuwa kwa kiwango fulani kwa ajili ya privacy ya mtoto, privacy ya maisha binafsi, unajua ushakuwa mzazi. Yes, so mtu ambaye tena huna malengo, ushakuwa baba sasa. Yes, na huyo ashakuwa mama na mtoto yupo, kwa maana yake ni familia mbili tofauti zishaunganishwa damu. Kwa huwezi kufanya vitu tena kama mtu ambaye hujui kesho yako. Kwa kila movement lazima iwe calculated sasa hivi. Yeah.
Hamjafikiria kwa upande wa business, kwa sababu maisha sasa hivi yako kwenye digital na nini, na mimi hata wakati mnafanya kipindi kile pesa ilikuwa inaingia, matangazo mnapata. Hamjafikiria kwa upande huo?
Yes, that's why nikakwambia kwamba tuko kwenye, na sio tuko kwa sababu sasa inabidi upande wa pili pia, lakini on my side watu ambacho nafikiri ni kwamba nafikiri kuna namna ambayo inabidi tuzungumze upya, tuone kama tunaweza kuifanya kwa njia gani, sababu ni kitu cha kukubaliana tena, unajua. Yes, kwa sababu inawezekana wewe labda uko hivi, mwenzako anataka vile, kwa hiyo kwa sababu bado hatuja settle down kuzungumzia hilo swala. Yes.
By that time wakati mna post video zenu kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo mnaishi, namna ambavyo mnapendana, namna ambavyo mnafanya vitu vyenu na vitu kama hivyo. Kuna wakati stories zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao na unajua wambea na nini kuwa upande wa mwanamke hawakutaki, maneno yakawa mengi sana. Ile ilikuwa na ukweli kiasi gani? Kweli kwa upande wa mwanamke walikuwa hawakutaki wewe?
Ah, hapana, labda upande ambao unazungumzia si ujui, lakini kwa upande nafahamu mama yake alikuwa anipenda. Yes, nafahamu mdogo wake ni very good friend of mine ambaye I think nimeland juzi, Nikaonana naye, alikuwa Dar es Salaam, si sasa hivi kasafiri. Alikuwa Dar es Salaam juzi kwa mkia jana. Yes. Kwa japokuwa inawezekana mama mtu hatuja communicate vizuri, lakini familia yake mimi naamini ananipenda. Unless labda kuna kitu tofauti ambacho sikijui, lakini kwa muonekano wake ananipenda sana. Na mama yake ananipenda sana.
Kuna namna labda hizi negative comments waga zina kudisappoint ukiona mtu anakuangalia tofauti vile ambavyo unajifahamu, kama vile ambavyo watu wanasambaza habari kuwa wewe familia mwanamke hawakupendi, hawataki hata kukuona.
Sasa kuna kipindi ilikuwa inaniumiza, lakini sasa hivi inaniumiza. Ndio maana pia nimerudi nyuma. Sasa hivi naumia kwa sababu kuna mtoto. Yes, kuna hata comment nimeziona, I think nimepost jana video. Niko tena kuna mtoto wangu kuja kumtembelea. Nimeletewa mtoto kuja kumuona. So nataka kuspend time na mtoto kidogo. Kuna comment nikaziona nikasema sasa, yani unajua mtoto anauma, sikudanganya. So zamani nilikuwa sijali. Yani zamani nilikuwa naweza ukatukana nikakujibu hapo hapo, lakini sasa hivi mtoto anauma. Kwa hiyo namna unavyo mtu ananiambia beba mtoto, mtu aka comment eti mbona mtoto amelegea sana.
Okay.
Ushaona zile? Wewe ushaguza? Hujawahi, kwa hiyo huwezi kunishauri kitu.
Hizi una deal nazo vipi?
Kwa najaribu sasa hivi najaribu kuangalia namna gani nitadili nazo, lakini zinazohusu mtoto zinauma. Za kwangu binafsi mimi nishavuka sana huko. Yes, ila mtoto ndio maana sisubutu sana kumpost sababu anauma. Mtoto ataongea kitu pale nitamtafuta personal. Nitakasirika nijue location yake nimfuate.
For real.
For real, tofauti na mimi mwenyewe. Labda ukini accuse mimi kwa chochote au kunirushia chochote, it's okay. Lakini umemrushia mtoto wangu. Sasa hiyo ni personal sasa. Yaani sote na mitandao. Yes, maana yake itabidi nikutafuta.
Okay. Na unamlinda vipi mtoto wako na mitandao?
Mpaka aje kuamua mwenyewe kwamba ana decide kujiweka wazi, japokuwa unajua unapokea ushauri huku sometime nasikia huku mara sijui. Na najaribu pia kumpa privacy yake. Yes, sababu nakumbuka meza letu nilifungulia account. Na hiyo account mpaka leo na picha yake, ni vile watu walikuwa hawajui kama ni picha yake.
Okay.
Account alivyozaliwa tu leo, kwa sababu mtoto anazaliwa mimi ndo mtu wa kwanza kumbeba, nilimpokea. Sasa nilikuwa hospitali. Yes. Kwa hiyo baada ya kumchukua mtoto pale pale nikamfungulia account, baada ya mama yake pale ashamchukua. Nikamfungulia account kaka na picha yake ile pale pale. You get the point? Shida tu niliandika jina ambalo ni ngumu mtu kujua. Yes, kwa lakini baada ya pale nikaanza kujifunza. So shakuwa mzazi sasa unajifunza vitu. Nikagundua kuna privacy za mtoto vitu kama hizo, kwa hiyo at least akue mwenyewe, yani akue amue mwenyewe au mtaona hapa katikati ya.
Okay. Baadhi ya kina baba wamekuwa wakikimbia majukumu watoto na vitu kama hivyo. Wewe unasema ulikuwa ni mtu wa kwanza kubeba mtoto wako pale wakati mama ameshafanya yake na vitu kama hivyo. How was the experience? Experience ilikuwaje na ulijisikiaje? Na lakini pia kwa upande wa mama ulimwangalia kwa jicho gani?
Ni experience ya tofauti. Hakuna mtu anaweza kuhadisia mpaka uipitie. Do you get the point? Nilikuwa proud kwa sababu nilihisi kwamba nimefanya kilicho sahihi. Haijalishi tulikuwa na situation gani kipindi hicho. Yes, sababu ilikuwa situation wazi ndio kipindi kile, yani kila mtu amenikalia kooni, lakini nikasema nimefanya kitu ambacho ni sahihi kuwa pale. Yes. Then baada hapo tuta decide, lakini at least nifanye kitu sahihi. Kwa hiyo nilihisi kwamba I'm proud of myself. Yeah.
Naamini kuna sura mpya ama kuna jicho jipya ama kuna jicho lingine ambalo sasa hivi unamwangalia mama, si unamwangalia mpenzi wako, mama mtoto wako, si lile la nyuma. Ningependa kufahamu ni sasa hivi unamwangalia kwa namna gani since amekuletea mtoto?
Anamwangalia kama mwanamke, ndio maana sitaki umeona mambo yanaendelea mjini. Ndio maana sitaki yani kuna namna tu a decide sasa hivi mwenyewe kama anataka mitandaoni. Yes, sio kama zamani labda ni mpush hivi na hivi, unajua zile. Yes, kwa sababu namwangalia kama mwanamke wa ndoto. Yes, simwangalii tena kama mwanamke wa kukutana naye mtandaoni. Sio kweli. Yes. Unajua tena kuna mtoto.
Naamini kuna mishale mingi sana imepigwa, lakini pia kwenye anasema kama kwenye kabati vikombe vinagongana, na mimi hata si binadamu huwaga tunazinguana tu kama hivyo. Ilishatokea ukazinguana na mama mtu ikafika stage labda ya kutaka kugombana na nini, lakini mkaweza mkasolve?
Yeah, almost tunagombana mara nyingi. I told you ile ya haikuwa tu ile haikuwa content, ile ni lifestyle. Yaani kila kilichokuwa kinatokea kilikuwa documented, but vingine vilikuwa haviwezi kwenda kwa sababu ya hali iliyokuwepo. Unajua kuna wengine unyanyasaji, kuna mwingine wakashtaki hadi kwa nani yule kwa waziri eti inafanya unyanyasaji ya kijinsia, sio binadamu bwana.
Sababu watu walikuwa hawajui kinachoendelea nyuma. Inawezekana mimi ndo nilifanyia unyanyasaji pale, lakini mimi kureact kidogo basi mimi ndo mnyanyasaji. Nikasema it's okay. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vingine haviendi, lakini inatokea sana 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 sana. Nakwambia hata leo, si unaona hata leo. Nimwambia tu kuna interview nadhani nitafanya kwa sababu lazima nimshirikishe pia, japokuwa lakini mtu nitafanya vitu kama hizo. Kuna namna unajua zile, yes. Kwa hiyo yeah,
Ipo hizo mambo.
Zipo sana sana.
Tunaona yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Kiredio pamoja na V. Kabla sijaenda kwao nije kwako. Naamini pale ambapo unamposti mpenzi wako, na of course shemeji ni mzuri sana, mimi nimpe sifa zake na vitu kama hivyo. Ushashuhudia DM ya mtu maybe ama watu maarufu wenye hela zao wanajaribu kumuinda shemeji nani?
Sio lazima tu kwa huyu wa kwangu. Hizo zinatokea kwa wanawake wote ambao wanapost mitandaoni ambao wana muonekano mzuri. Kwa hiyo sitaki kudisclose sana sababu ina privacy za watu hizo, lakini hivyo vipo. Yaani ni tena hasa ushampost kwa level ile. Yes, sasa tegemea idea ni wale watu ambao kuzania. Kwa hiyo vipo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu unawajua na haukuwadhania kabisa kama wanaweza wakazama DM.
No, inatokea, lakini sasa huwezi kudisclose sababu ni privacy za watu na wengine ni marafiki, kwa mnabaki kuendelea kwa marafiki na maisha yaendelee.
Okay.
Yes, it happened.
Kuna namna ishafika stage ukamkataza shemeji asitembee na asiwe labda na marafiki fulani maarufu labda?
Hapana, mimi ndo nalazimishaga wewe na marafiki. Obi si mtu marafiki kabisa. I can tell you. Mimi hadi kuna wakati na sasa, so recently kipindi kile nilikuwa ninamwambia huyu mmemingo vizuri, kwa nini usimweke karibu uangalie kama kuna kitu kinaweza kutengenezwa katikati, inaweza yani kama mnaweza mkabonde. Lakini sio mtu wa kubonde. Yani Obi mkimalizana hapo akitoka ndo mmemalizana. Yani ndo Samueleko.
Okay. Moja ya kitu ambacho nimekisikia, nadhani Juma Lokole akizungumza kuhusiana na mahusiano ya Juma ya Kiredio pamoja na V, anasema Kiredio anamwambia Juma kuwa moja sababu alifanya wao waachane kwamba alimwambia marafiki fulani achana nao, si hang nao kwa sababu ya 1 2 3. Lakini kwako ni tofauti, wewe unamruhusu bwana vibe naye, bondi naye, labda kuna kitu fulani na nini. Kuhusiana na Kiredio, mahusiano yake aliweka hadharani, watu tukaona, na story ni kwamba kuna watu walikuwa wanazama kwenye DM na nini, mwisho wa siku kweli wamemuini na vitu kama hivyo. Kama brother ambaye pia umeishi kwenye hayo maisha ya mitandao, maisha yako na mpenzi wako mnashare sana kwenye mitandao, nini unamshauri Kiredio kama unapata nafasi ya kukutana naye sasa hivi?
Hebu check. Akili sina cha kumshauri. Ila kama mtu wa kiume ni kwamba unajua sitaki kuongelea sana sababu unaona issue ya Kiredio. Unajua mimi siku hizi mitandao tena yani huwezi kukuta hata na scroll hata kikuonyesha FYP yangu au algorithm yangu labda ya Instagram. Yani utakuta video tofauti na hutaamini macho yako.
Okay.
Kwa hiyo sijadili sana mitandao kujua, nimejua hii nilipopost jana. Comment nikasoma soma pale, nikabidi nimuulize mtu, ndio nikapewa, yani nikapewa habari, nilipata habari jana. Yes. Sina cha kumshauri, lakini kama mtoto wa kiume ya kidogo ilikuwa inajulikana kwamba yale yalikuwa maji marefu. Kwa hiyo
Kwa Kiredio ilikuwa inajulikana yale yalikuwa ni maji marefu, umeniacha kwenye mataa.
Lakini pia ilikuwa inaonekana yule msichana pia alikuwa anampenda mshikaji. Kiredio alikuwa anampenda mshikaji, asingeweza kumdate that time ampendi. Au labda huyu Kiredio alikuwa anampenda yule dem. Lakini kikawaida ile ilikuwa maji marefu. Ile asubuhi tu ilikuwa inajulikana.
Ukisema maji marefu unamaanisha nini? Kwamba Kiredio V hakuwa type yake ama hakuwa level yake?
Hapana, walikuwa level sawa. Ila lakini ni sasa kwa watu wa mpira. Yaani ile kanacheza ligi daraja la tatu sasa, yani unajua ile wanasemaje? Amepata kocha mzuri sasa anaenda kucheza UEFA. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida kabisa, wala sio kitu kujisikia baya, sio kwamba ni kitu kibaya kwake. Ni stages ambazo lazima zipitie. Ni vitu vya kawaida sana. Wala sio kitu ambacho atasikia asikie vibaya pale ambapo itamharibia kazi zake, itamwingia kwenye maisha yake binafsi, labda familia, sababu unajua kuna vitu moja tu wajue. Haya tu mahusiano yanahusisha familia. Hasa ikihusisha familia inakuwa iko deep sana. Kuna bonde ambazo ukishazitengeneza kuzivunja ni hatari sana. Yes, kwa hiyo sina cha kumshauri, lakini nachoweza kusema ni kwamba kama mwanaume yale mambo yanatokea ni ya kawaida sana. Kuzidiwa sio la mtu akachukua vitu vya kawaida sana.
Vinatokea kila mtu, sio wa kwanza wala kwa mwisho. Yes, lakini pia kama ni kweli lakini pia kama msichana anaweza kurudisha akazungumza, watengeze maisha. Umri unaenda sasa.
Ila kwa kifupi ile haikuwa ligi yake. Tufunge tu hapo.
Hapana.
Tunamaliza tu mjadala.
Yaani amna ni nani alikuwa nani anaitwa nani? Ni Mwamnyeto alikuwa majeruhi kwa akacheza ndondo kidogo, sasa amepona. Inabidi arudi Simba.
Okay.
Akacheze Simba kwa Mo.
Okay. Anyways, kabla sijamaliza, kuna vitu na regret uliwahi kuvifanya, uliwahi kuvipost ukiwa na mamtu hapo na sasa hivi mna mtoto na nini?
Hapana. Mimi sio mtu wa kujutiaga mambo. Yaani vipo ambavyo nadhani mtu mwingine angeweza kujutia, lakini mimi sio mtu wa kujutia mambo.
Okay.
Mimi sio mtu wa kujutia mambo, lakini vipo ambavyo ni post naona kama hii sikutaki kupost.
Okay. Mtoto wako ni wa kiume?
Yes, na mtoto wa kiume.
Okay.
Nimebarikiwa mtoto wa kiume.
Hongera sana. Sasa hivi ana umri gani?
Mwaka na miezi jamani. Hapo mtu wangu siishi naye. Siishi naye kabisa mtu wangu.
Naelewa safari za ndege nyingi sana na nchi ya watu.
Hapana, ana sio kweli, sio kweli. Ana mwaka na miezi, kazaliwa tarehe 23 Januari.
Okay.
Nimezaliwa na mwezi mmoja.
Kuna namna unatamani arithi tabia zako?
Yes. Yes, arithi tabia zangu. Mimi ni baba wa mfano kabisa. Yaani I'm proud of myself.
Okay.
Yes, I'm proud. Arithi tabia zangu nyingi tu. Ziko chache ambazo sitaki arithi, lakini arithi nyingi. Chache za masuala huruma huruma asirithi.
Okay, huruma huruma asirithi.
Arithi tabia nyingine zote.
Okay. Kwa nini huruma asirithi?
Kwa sababu huruma sio malezi. Yeah.
Sasa ziko nyingi na mimi ambazo maybe utamani arithi. Moja hapo nipe ambayo utamani mwingine asirithi.
Nadhani huruma tu, hizi nyingine zote arithi. I think I'm good.
Okay.
Yeah.
Hizi nyingine arithi vizuri.
Zote arithi. Ila kwenye huruma sio malezi, hapo sky. Yeah, dunia ishama huko.
Na nini nayo arithi?
Arithi kila kitu. Arithi kila kitu, arithi kila kitu. Ila kwenye huruma ndo asirithi.
Okay.
Kwenye kila kitu arithi. It's okay. I will understand kwa sababu dunia imeshabadilika. Yeah, kwa sababu ndoka tuje tofauti wazazi sasa hivi.
That's great.
Yeah.
Sawa, tupige story nyingi sana. Lote la kumalizia kwa watu ambao wanakufuatilia, wanapenda vile ambavyo mlikuwa mnavifanya, maybe anytime soon mtarudi, mtaanza kuposti maisha yenu na nini.
Sina anachoweza kuahidi, mimi mkweli.
Okay.
Ambacho naweza kuahidi tu labda nitajaribu kuscale juu na mama mtu, then nione kama atakuwa comfortable. Akisema amemaliza. Sababu bado sijakaa ni unajua hata mtoto mpaka sasa mtoto hajanizoea. Nikimfuata kuna muda ananikimbia. Yes, nimeleta mtoto jana hapa. Kwa hiyo nimeleta mtoto leo siku ngapi? No, sio jana. Nimeleta mtoto hapa leo juma ngapi?
Jumanne.
Leo Jumanne. Nimeleta mtoto Jumapili. Kwa hiyo nimekaa na mtoto hapa Jumapili, Jumatatu na leo. So bado ananizoea kwa sababu pia mama yake hayupo. Kwa hiyo ananizoea mtoto.
By the way, mimi nikikuangalia nakuona kabisa uko excited sana kupata mtoto. Yaani nakufeel. Yaani sina mtoto yule anakufeel, yaani hiyo furaha ambayo unayo. Yaani ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani sana, unaishi sana.
Sasa natakiwa Yes, tulipanga mara kadhaa na tuliwahi kupata miscarriage. I think tuliwahi kusemaga.
Yeah.
Yes, tuliwahi kupata miscarriage mtoto wa kwanza, which like kuongelea sababu ilikuwa situation pia ilikuwa mbaya hivyo hivyo, lakini Mungu akajalia mtoto wa pili ambaye one of the best. Yes. Yaani nikitaka kuona mfano mtoto mzuri na muangalia yeye. Yeah, he's the best, yeah.
Hongera sana my brother.
Asante.
Nikushukuru sana kwa time yako my brother.
Asante, tunashukuru pia.
Msalimia mtoto.
Habari zako atapata.
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.